Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Kajala Masanja. Licha ya kuwa mwanzoni Juma Lokole baada ya kuwa amekosana na Kajala Masanja, hawakukosana by the way, lakini Juma Lokole aliumia sana baada ya kuona tena baada ya kuona Kajala akajirudisha kwa Harmonize. Harmonize akawa ndo anamiliki ile mali. Juma Lokole akawa anajisikia vibaya kweli. Akisema ni wewe umerudi tena kwa mwanaume ambaye alitaka kutembea na mtoto wako. Sio kwamba alitaka, alitembea na mtoto wake, kwa sababu Harmonize pia kipindi anafanya show yake tarehe 25 aliweza kudhibitisha hiyo kitu kwamba alitembea na Kajala pamoja na mtoto wake. Na Mange Kimambi pia kipindi cha nyuma aliwahi kuelezea hili swala, hii sakata, na kusema kwamba yes, Harmonize alitembea na Paula na wameanza mahusiano toka mwaka 2018. Kipindi hicho Paula bado yuko shule, Harmonize alikuwa anatoka naye mdogo mdogo kama kawaida, anapiga mambo, umeona. Kwa hiyo mahusiano yao yalikuwa ni ya kitambo sana. Sasa hivi Juma Lokole anatumia nguvu nyingi sana kuendelea kurudisha Kajala Masanja kwenye himaya tena, uendelee kuwa marafiki, kwa sababu alichukia sana baada ya kuwa ameona wamekosana, wamerudi kwa Harmonize na kwa wamekosana kabisa. Lakini sasa hivi naona kila siku Juma Lokole lazima amposti Kajala kwa namna yoyote ile, aidha ni picha au ni nini, lazima ataposti na kimsifia kwamba ni mzuri sana. Sasa kuna video hapa Juma Lokole ameweza kuiposti ya mwanadada Kajala Masanja akiwa na rafiki yake. Licha kuwa watu wanamwambia Kajala huwa anaonyesha kwamba ana furaha, lakini hiyo furaha haipo, hana furaha yoyote. Ana act tu, ana act kwamba yuko sawa, lakini hayuko sawa, hayuko happy kabisa. Ana matatizo yake ambayo yanamsonga, hasa hasa ni swala la kuachana na Harmonize, kwa sababu hakutegemea kama ataachana na Harmonize, lakini Harmonize ndio hivyo sasa hivi aliamua kumkazia. Ni kama vitu issue ya Haji Manara pamoja na Rushaina. Haji Manara alikuwa anampenda yule mwanamke sana na akawa anamfanyia kila kitu. Mwanamke akaamini kwamba hawezi akaniacha, hana ujanja wa kuniacha mimi, ananipenda sana. Kwa hiyo nitafanya chochote ninachokitaka kwa sababu tu huyu mwanamke hana huyu mwanaume hana ujanja wa kuniacha. Kwa hiyo Kajala pia aliamini hivyo hivyo. Harmonize ananipenda na mimi nakuwa nafanya kitu fulani na nuna tu, alafu ananibembeleza. Kwa hiyo ikafikia pointi Harmonize akachukia, akasema kwamba basi kama umeshanuna na kubembeleza kila siku, basi amsha mazima, na kweli akawa amemtimua. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo nani Juma Lokole ameweza kuiposti ya kwa Kajala, na tuone pia watu wanasema nini kwenye comments. Kama tuangalie video, Juma Lokole akaja mwambia kwamba Kajala ni mzuri bwana, aisee, tuacheni utani, Kajala ni mzuri kweli kweli. Waso kama kawaida sio sana, kama unavyomjaza kichwa, hana uzuri wowote na matege yake hayo. Wasema Kajala akiwa na Harmonize ni mbaya, hana akili. Kaachana na Harmonize, Kajala ni mzuri. Ukifika mbinguni utalala kwenye sakafu, mnafiki wewe. Yaani wewe ni mtu ambaye unabadilika badilika sana. Anajiita Cox dawa yao. Anasema kwamba akiwa kwa Harmonize Kajala ni mbaya, Kajala sio mzuri wala havutii, lakini akishaachana tu na Harmonize, Juma Lokole anaanza kumsifia. Juma Lokole akasema kwamba si alikuwa anampasua mtoto mzuri Kajala, wavuta bangi wakubwa nyie. Wasema mnaongelea uzuri upi jamani, dada Juma? Wasema kwamba wahuni washapiga na wakaacha, alafu nasema ni mzuri, kwa uzuri gani alionao? Wasema tangu waachane na Harmonize dada hana furaha kabisa, anafanya vitu vingi kulazimisha furaha, lakini wapi? Mara azime gari amzawadie mtoto wake, mara sense gym, mara sijui andike maneno status vijembe. Kifupi Harmonize anamkondesha sana huyu mwanamke, na hivyo ndo kinachomtesa. Wasema labda kwako pia ni mzuri, lakini kwa watu wengine na sisi watu wa Konde Gang FC, huyu mali hana uzuri wowote. Kiukweli dada Kajala ni mzuri, nyie utafikiri ana miaka 25. Da, pesa ina nguvu sana, tutafuteni pesa hazizeeshi hata.
Wasema si ndo huyu alikuwa unamuita ni Koffi Olomide, utafika mbinguni Juma Lokole ukiwa unatambaa. Ni mnafiki sana tena wa kiwango cha juu mno. Wasema alipokuwa na Konde matusi yote ulimpa wewe, leo eti Kajala ni mzuri. Jamani, mbinguni kwenda kwa itakuwa ni shida, itakuwa ni kwa kazi sana sisi binadamu. Nasema ni kweli wazee siku hizi ni wazuri. Wasema Juma hii Januari inakupeleka kwa kasi kweli kweli. Wewe ni mnafiki grade 1. Asema kweli ni beautiful lakini tabia yake sa jamani ndio inatuchosha, anatumika kila siku. Wasema stress management, wasema kwamba ila tu ni kubwa jinga, ni mzuri lakini ni kubwa jinga na matege yake hayo. Unasema kwamba wewe na hebu tuendelee na Manara kwanza. Huyu wa nini sasa jamani, unatuchanganyia mada. Endelea na Haji Manara tu mpaka kesho kutwa. Haya mambo mengine ya nini Juma, tuache basi. Wasema hapana Juma, na kuogopa nikikuta mbinguni nitakata rufaa nirudi mimi, labda nitahisi huko ndo kuzimu. Wasema kwa fitna, kwa filter ndo mzuri lakini si mzuri by nature. Wasema kwamba Kajala ni wa kawaida sana Juma Lokole, endeleeni kumuona ni wa ajabu, alafu hata hiyo shape mnayoisema huwa sioni, hana uzuri wowote. Wasema acha kusapoti ujinga bana, kwa uzuri gani alionao? Mimi ananichosha hayo mapochi makubwa mno kila siku, ila dada anafanya mambo mengi sana, mwenzie hamo wala hawezi. Yaani kifupi Kajala anaumia sana, ila anataka kuonyesha watu ana raha. Wasema ila Juma utafika mbinguni umechoka sana. Kuna siku ulisema humjui Kajala, alafu leo hii yetu tunasema ni mwanamke mzuri. Bado uko blocked, haoni posti zako Juma Lokole, hana muda na wewe tena, shajua wewe ni mnafiki grade 1 kabisa. Huyu anasema kwamba miguu mifupi kwa uzuri gani babu we? Muhimu Makonde kashachezea pale na kashapata utelezi kutoka kwake, haina shida kabisa. Wasema nyie kweli kila mtu ana macho yake. Yaani huyu dada ninamuonaga mimi ni mtu wa kawaida sana, hana uzuri wowote, lakini ndo hivyo kusifiwa na Juma Lokole eti ni mzuri. Kwa uzuri gani hasa? Wasema wewe naye fala kweli bibi hilo komavu hadi Okay, wasema kama stress sio poa ise, unaweza liwa na mtu haya usimfikirie ili mradi tu amekuumiza. Wasema kama Juma anasema Kajala ni mzuri alafu anamalizia na emoji za kucheka, hapo tunashindwa kuelewa. Tuko kwa Manara sasa hivi, huyo Kajala atuache kwanza, ndio kwanza season ya pili. Wasema kwamba kwa uzuri upi alionao sasa mpaka namsifia eti ni mzuri, hana uzuri wowote. Kajala na Harmonize waliendana sababu ya miguu yao imekaa kama wapiga kona, yani wote walikuwa wameendana kabisa. Wanasema kwamba zamani bana wewe kama densa wa Ndanda Kosovo. Juma mnafiki kweli wewe, unamuita Defao alafu leo hii eti ni mzuri. Haya, utafika mbinguni umechoka kweli kweli, utafika mbinguni ukiwa hauna miguu wewe, mjinga mkubwa. Haya, endelea tu, endelea, endelea sana. Huyu anasema kwamba du, ila nchi hii ngumu sana. Leo hii unamsifia eti ni mzuri, kwa uzuri upi alionao kwanza? Kwa uzuri upi alionao kwanza? Haya, msifie tuone. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe uko mtaka kucheza nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kuja kisha tunapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maneno kwa subscribe, baadaye tokea alama kengele, unagusa mara moja, maana kuna comment on notification, sio kile unaposti unakuwa mtu wa kwanza kupata zote kwa wakati. Chao.